Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu, nawakaribisha tena katika kipindi hiki ambacho kinazungumzia kuhusu habari za aljanna wan-nar, habari za pepo na moto. Na kama ulivyokuwa umesikia katika vipindi vilivyopita, tulikuwa tumeshaanza kuzungumzia habari za moto. Na moto, ndugu yangu, ni adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili ya kuwaadhibu wale watu ambao wameenda kinyume na maamrisho yake, watu ambao walikuwa wana sifa ya kibri, watu ambao walikuwa hawataki kwenda ile njia aliyowawekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakachagua njia ambayo ni ya sheitani. Ndugu yangu, habari za moto ni habari za kutisha sana, na moto ni mkali, na moto unaunguza, na kama ulivyosikia na kama utakavyoendelea kusikia, habari za moto ni habari za kutisha. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe mimi na wewe kutuingiza katika moto, na atujalie ni miongoni mwa watu ambao wataingizwa peponi. Ndugu yangu, moto huu ambao tulio nao sisi hapa duniani ni mfano mdogo sana katika moto wa Jahannam. Huu haufanani kabisa na moto wa Jahannam. Wewe hebu angalia huu moto wa duniani ni namna gani unaweza ukaleta maafa, pengine mji mzima au kijiji kizima, watu wakafa karibu 10 au 20 au hata 100 kwa sababu ya moto huu. Au moto huu unaweza ukaingiza hasara ya mamilioni na mabilioni, wakati moto huu si chochote wala si lolote mbele ya moto wa Jahannam. Ndugu yangu, moto huu tulionao sisi kama unavyouona wewe na namna gani unavyoweza kuleta madhara na maafa makubwa, basi hii ni sehemu moja tu katika sehemu 70 ya moto wa Jahannam. Huu moto tulionao sisi ni sehemu moja katika sehemu 70 za moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, narukum hadhihi, moto wenu huu ambao mnao hapa duniani, ma yuqidu banu adam, moto ambao wanaouwasha wanadamu, juz'un wahid, ni sehemu moja, min 70 juz'an min nari jahannam. Moto huu wetu wa duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moto huu wetu wa duniani ambao sisi tunawasha, tunapikia, tunafanyia kila kitu, basi ni juz'un wahid, ni kisehemu kimoja katika sehemu 70 za moto wa Jahannam. Hadithi hii imepokewa kwa Bukhari rahimahullah, kuonesha kwamba moto wa Jahannam ni moto mkali mno, ni moto ambao unaunguza sana, na ndani ya Jahannam baada ya huo moto kutakuwa na aina aina za adhabu nyingine ambazo ni zaidi ya huo moto. Ndugu yangu, Allah atulinde mimi na wewe kutokana na moto kama huu. Allah atuhifadhi na asituingize katika moto kama huu, moto ambao unasahaulisha starehe zote za duniani, moto ambao hauchagui kuwa huyu ni nani wala ni nani. Ikiwa umechaguliwa wewe au wewe umekuwa ni miongoni mwa watu wa kuingia motoni, basi moto huu utakumaliza, moto huu utakutafuna, moto unababua mwili wote, moto unatoa ngozi, na kila ngozi ikibadilika, ikiisha, inabadilishwa, inakuja ngozi nyingine, ili mtu aendelee kupata adhabu, ili aweze kuungua zaidi na zaidi. Na kila siku zikiendelea katika moto, basi adhabu zake zinazidi. Kila unavyotaka mtu kutoka huruhusiwi kutoka. Kila unavyotafuta nafuu, basi unakuta unaongezewa adhabu juu ya adhabu. Na ndio yule mtu ambaye hapa duniani alikuwa na neema kubwa sana, amepewa nafasi kubwa sana, ana starehe katika starehe za kila aina, lakini siku akija akiwa ni mtu wa motoni na akaingizwa katika moto, basi atasahau starehe zote alizokuwa akizifanya duniani. Atajiona kwamba yeye alikuwa si chochote wala si lolote. Na hapo hajaingizwa moja kwa moja katika moto, ametumbukizwa tu kidogo alafu akatolewa. Ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea habari hizi za motoni akisema, yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli an-nari fayusbaghu fi an-nari sabgha. Atachukuliwa mtu katika watu wa motoni ambao walikuwa na neema kubwa sana katika dunia, alikuwa ana kheri nyingi sana katika dunia, alikuwa na starehe nyingi sana, ana starehe za kila aina, kila anachokitaka anakifanya na uwezo anao. Basi atachukuliwa akiwa ni mtu wa motoni, atumbukizwe kidogo katika moto kwanza. Basi atakapotumbukizwa, thumma yuqalu, kisha ataambiwa, yabna Adam, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu ambaye umeingia hapa katika huu moto. Ataulizwa, hal raaita khairan qatu, je, umeshawahi kupata kheri yoyote? Umeshawahi kuiona starehe yoyote duniani? Hal marra bika naimun qatu, je, ushawahi kupata neema zozote huko duniani? Na hali ya kuwa alikuwa ameneemeshwa kweli na alikuwa na starehe nyingi sana, lakini angalia jibu atakalolijibu huyu mtu. Atamwambia Mola wake, la ya Rabbi, sijawahi kuona kheri yoyote ya duniani, sijawahi kupata starehe yoyote ya duniani. Atasahau yale yote aliyokuwa akiyafanya duniani katika starehe, zitakuwa zimeshaisha starehe kwa dakika tu. Sasa hapo ni kutumbukizwa tu kidogo katika moto, lakini baada ya hapo, je, ikiwa ataingizwa na abaki ndani ya moto, hali yake itakuwa ni namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu, hizi starehe za dunia zisitughuri wala zisitubabaishe mpaka ikawa sisi iwe ni sababu ya kwenda kuingizwa katika moto. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na tufanye yale ambayo Subhanahu wa Ta'ala tufanye na tuache yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kwa sababu adhabu ya moto ni kali. Ikiwa mtu atasahau starehe zote za duniani, faida ya starehe za duniani ni ipi? Unaweza ukakuta yani duniani hakuna faida, dunia haina faida katika maisha ya mwanadamu. Na hii dunia ni mapito tu ndugu yangu. Hata kama umeneemeshwa kiasi gani, usije ukasahau sehemu yako ya akhira. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi maisha yetu yote tuwe ni wenye kutengeneza akhira yetu. Yani hii dunia isituchezee mpaka ikafikia wakati ikatusahaulisha na akhira, bali inatakikana sisi tuisahau dunia, iwe saa zote tunaifikiria akhira. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha anawakumbusha wale watu waliozama katika mambo ya akhira, hawataki dunia, akawaambia wala tansa nasibaka minad dunya, wala msije mkasahau sehemu yenu ndogo katika dunia, kuonesha kwamba sehemu kubwa mtu atakiwa aitengeneze ni sehemu ya akhira, ajitengenezee pepo yake. Lakini dunia ni sehemu ndogo sana. Ni mfano wa mtu anayesafiri, anayekwenda safari, alafu akashuka sehemu kujisaidia, alafu akaondoka. Ndio mfano wa dunia hii. Sio mahali pa kuendelea. Dunia sio sehemu ya kuishi milele.
Dunia starehe zake ni fupi, na mtu anaondoka hali ya kuwa anababaika, anaona mbona nimeondoka haraka haraka. Lakini ujue uhai wa dunia ni mfupi, starehe za dunia ni ndogo, starehe za dunia ni zenye kupita, hazina maana mbele ya starehe ambazo ni za peponi. Na uelewe ndugu yangu, kama utaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukuadhibu katika moto wake ambao ni wa Jahannam, ambao ni moto unatoa sauti kali ndani yake, moto unaunguruma, moto ambao umesifiwa kwa kila aina ya adhabu na utisho. Alafu mtu atakapoingizwa katika moto itakuwa anapewa vyakula vya kutisha, vyakula vibaya, hawezi mtu kuvumilia kula au kunywa vinywaji vya motoni. Akiwa anahitaji maji atakuwa anapewa maji ya moto, maji ambayo yatamuunguza uso na mdomo pamoja na utumbo wake. Au atapewa maji ya usaha, tena usaha ambao pia una moto, hawezi mtu kuunywa. Inakuwa ni hatari ndugu yangu. Adhabu za motoni zinatisha, adhabu za motoni zinatisha. Tumuombe ni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu za moto. Na ndio maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku na kila katika swala akiomba Allah amwepushe na adhabu za moto. Ni lazima ndugu yangu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu za moto. Ndugu yangu, adhabu hizi hatoingizwa mtu hivi hivi, ila kuna sababu. Kuna sababu za watu zitakazowafanya waingizwe motoni. Kuna sababu za watu zitakaowasababisha waingie motoni, na kuna amal au vitendo vinavyomsababisha mtu aingie motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja wake hivi hivi amchukue amuingize katika moto, isipokuwa yule mtu amestahiki kuingia katika moto. Kwa hiyo tusikilizeni katika vipindi hivi vinavyokuja, ni namna gani au ni sababu gani zitakazoweza kumfanya mtu aingie motoni ili tuweze kujiepusha. Sababu lengo la kuleta kipindi hiki ni kukumbushana. Lengo la kuleta kipindi hiki sio kutishana, bali ni kukumbushana na kuambiana maneno ya kheri ya peponi, ili tuwe ni watu wenye hamasa ya kutafuta mambo ya kheri, na tuwe ni watu wenye tahadhari ya kujiepusha na mambo ya shari. Kwa hiyo ndugu yangu, uelewe kwamba kuna mambo ambayo mtu akiwa nayo au mtu akiyafanya yanamsababisha yeye kuwa ni mtu wa motoni, na Allah atuepushe na sifa kama hizo. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni sababu ya kumuingiza mtu motoni ni kitu kinachoitwa shirki. Shirki ni nini ndugu yangu? Shirki ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hataki kushirikishwa yeye na mtu mwingine na kiumbe kingine chochote kile, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni walii, awe hata ni nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kushirikishwa yeye na kitu kingine. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah amechukua ahadi kwamba atamuingiza motoni na hatamuingiza katika pepo yake. Na shirki ni kufanya ibada yoyote ambayo anastahiki kufanyiwa Allah, ukaichukua ukamfanyia kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano dua au sala au saumu au kuchinja au kuhiji au jambo lolote lile la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ukalifanya, lakini nia yako si kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kuswali, humswalie Allah, unaenda kuswalia kiumbe au jini au kaburi au kitu kingine chochote, unaenda kukiomba kile kiumbe Au kama ni dua, dua zako humuombi Allah subhanahu wa ta'ala, unaelekea kwenye kile kiumbe. Au kama ni nadhiri, au kama ni kuchinja, zote hizi ni ibada ambazo hastahiki kufanyiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayefanya kitendo hiki kwanza anakuwa ameshatoka katika Uislamu. Mtu yoyote mwenye kumshirikisha Allah ameshatoka katika Uislamu. Yoyote mwenye kuchukua ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia kiumbe, huyu anaitwa ni mushrik, na mushrik si Muislamu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana ndugu yangu na kitu kinachoitwa shirki. Ukisikia kitu kinaitwa shirki, basi jiepushe nacho, uwe mbali na hicho kitu kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi washirikina kwamba atawaingiza motoni na amewaharamishia washirikina kuingia katika pepo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mtu yoyote mwenye kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala shirki, basi mtu huyu atakuwa ameharamishiwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'wahu an-nar, na mwisho wake atakuwa ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, wala madhalimu hawatakuwa na watu wa kuwanusuru. Mtu yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni dhalim, ni dhalim, tena dhalimu mkubwa kabisa katika madhalimu wa duniani, kwa sababu yeye anachukua haki ya Allah anampa asiyekuwa Allah. Hiyo ni dhulma, dhulma kubwa sana. Kwa hiyo shirki imefananishwa na dhulma, na mwenye kufanya shirki ni dhalim. Kwa hiyo malipo yake itakuwa ni kunyimwa pepo ya Allah na kuingizwa katika Jahannam, ambao ni moto mkali unaowaka. Ndugu yangu, uelewe kwamba shirki ni kitu kibaya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziharibu ibada za mshirikina zote. Anapofanya shirki tu tayari ibada zake zote zinaharibika, na kama alikuwa anaswali, swala zote zinafutika, na kama alikuwa amehiji, hija zote zinafutika, na kama alikuwa anatoa zaka na sadaka, amejenga misikiti, basi ibada zake zote zinafutika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya jambo hili la shirki. Kwa hiyo ibada ni dhambi ya shirki ni dhambi moja mbaya sana. Ndugu yangu, shirki kama ulivyosikia ni kwamba mtu yoyote mwenye kufa hali ya kuwa ni mshirikina, basi Allah huyo hatomwangalia siku ya Kiyama, wala hatomtazama, wala hatompa huruma zake, wala hatomwonea huruma kabisa, na hamsamehi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu ambaye atakufa hali ya kuwa ni mshirikina. Mtu yoyote ambaye anakufa hali ya kuwa ni mshirikina, anakufa katika shirki, hakutubia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi mtu wa namna hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi yule mtu mwenye kukaa hali ya kuwa ni mshirikina na akafa hali ya kuwa ni mshirikina bila kutubia, basi mtu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi. Na Allah atawasamehe watu wengine madhambi yao, lakini madhambi ya shirki Allah Subhanahu wa Ta'ala hayasamehi kabisa. Ndugu yangu, elewa kwamba shirki ni dhambi moja kubwa sana. Shirki ni dhambi moja kubwa sana. Shirki kama ulivyosikia inamfutia mtu amali yake. Shirki inamfutia mtu ibada zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mtu atakapofanya shirki basi zitaharibika amali zake zote na atakuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Usisikie kwamba shirki ukaona ni vitu vidogo vidogo. Shirki ni balaa kubwa sana. Shirki ni dhambi kubwa sana. Shirki Allah subhanahu wa ta'ala ni katika madhambi ambayo anayachukia namba moja kabisa ni shirki. Ndugu yangu, tujitahidi sana kujiepusha na shirki. Shirki ni dhambi moja mbaya sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Tumezitanguliza katika zile amali zao, waqadimna, tumezitanguliza katika zile amali zao walizozifanya na tukazifuta zote na tukazifanya kama vumbi linalopeperuka na upepo, baada ya watu kuingia katika shirki. Unaweza kumkuta mtu mzuri anafanya ibada, anajituma katika ibada za kila aina, anatoa sadaka, lakini anafanya mambo ya kishirikina, anaingia katika shirki. Sasa kama ulikuwa hujui ndugu yangu, uelewe kwamba shirki ni kitu kibaya. Na leo hii mambo ya ushirikina yameenea sana katika miji yetu. Kila mahali utakuta kuna washirikina wanawaita watu kwenye shirki zao. Huyu amekaa kazi yake kukuambia wewe akutengenezee nyota yako, huyu akutafutie bahati, huyu akufanye wewe upate kazi, huyu akufanye wewe uongeze cheo, huyu anakutafutia wewe mali, huyu anakuambia muue mama yako ili wewe upate utajiri, huyu anakuambia muue mwanao ili upate utajiri. Mpaka imefikia leo hii kuna watu yani wako tayari kufanya mauaji kwa ajili kuwaua wenzao kwa ajili ya kupata utajiri kwa njia ya ushirikina. Ndugu yangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio mwenye kugawa riziki, Allah ndio mwenye kufanya kila kitu, na Allah ndio mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Hakuna anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji, jambo hili la shirki ni sababu kubwa ya watu kuingizwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki ndio dhambi namba moja duniani kuliko dhambi zote, na ndio dhambi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akifanyiwa basi anakasirika, alafu ndio zinakuja dhambi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, mtu yeyote mwenye kufa au mtu yeyote atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani anakufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi dakhala an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataingia motoni mtu huyu. Mtu yeyote anayefanya shirki na akafa hali ya kuwa ni mshirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo ataingia katika moto. Na moto wenyewe ndio huo uliosikia ndugu yangu, namna gani ulivyokuwa unaunguza, namna gani unababua mwili wa mtu, namna gani mtu akiingizwa katika moto anavopasuka pasuka na hafi. Mtu hapati kifo katika moto, hakuna kufa katika moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu alikuwa ni mshirikina. Na kwa nini ndugu yangu mshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi wewe huna akili ya kufikiria ukaangalia kwamba hivi viumbe ni vitu vidogo sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu kaa ufikirie mwenyewe, uangalie ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameumba mbingu na ardhi, viumbe vikubwa kabisa. Hebu viangalie hivi viumbe, mbingu imesimama vipi bila ya kizuizi chochote, haina nguzo mbingu. Allah ameiumba ardhi, jiangalie wewe ulivyoumbwa, alafu ndio uangalie kweli kuna kiumbe kinastahiki kuabudiwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibu lake utalipata kwamba Allah ndio mkubwa, Allah ndio anayeumba, Allah ndio anayeleta riziki. Wataka cheo ndugu yangu, wataka riziki ndugu yangu, wataka kazi ndugu yangu, kama ni mwanamke wataka mume, na kama ni mume wataka mke, mlilie Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kukupa kila kitu kile ambacho unachokitaka na ziada. Hawa ni viumbe wenzetu ambao tunawaendea kwenda kujidhalilisha mbele yao. Wao wenyewe pia wana matatizo makubwa, Lau ungeyajua matatizo yao usingeenda kulilia, kujiliza mbele yao. Kwa hiyo hawa ni waongo, wanadanganya watu, wanawafanya watu waingie katika shirki. Hata kama ni njia ya ugonjwa, usikubali ndugu yangu kwenda kufanyiwa matibabu ya kishirikina. Usikubali ndugu yangu kwenda kufanyiwa matibabu ya kishirikina. Ni kweli kila ugonjwa una dawa yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka dawa katika yale mambo ambayo ameyaharamisha. Kwa hiyo ujitahidi katika maisha yako kujiepusha na kitu ambacho kinaitwa shirki. Na unaposikia watu wanazungumzia swala la shirki, kaa uwasikilize vizuri, usije ukapuuza, kwa sababu mtu mwingine anaona hawa mabwana kila kitu shirki, kila kitu shirki. Ukifanya jambo kidogo akwambia hii shirki. Ndiyo, kwa sababu shirki ni dhambi kubwa. Shirki ndio inaofanya mtu akaingizwa motoni milele, na mtu anaingia motoni kwa kosa la shirki, huyo hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mshirikina hatoki motoni. Mtu mshirikina anakaa motoni milele. Ni tofauti na watu wengine mshirikina. Na ndio maana ukakuta watu wakiona jambo la shirki wanalikanya. Kwa hiyo usije ukawaelewa vibaya watu wa namna hiyo, wala usiwapige vita hawa watu. Wanakuhurumia wewe, hawa watu wanawahurumia watu ili wasiingizwe motoni. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na shirki, atuepushe na kila kile ambacho kinatupelekea kwenye shirki, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo tufanyeni bidii ndugu yangu, tumuombe Allah usiku na mchana atuepushe na mambo ya ushirikina na atuepushe na moto wa Jahannam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anakwenda huku,